BMP TV Professional Update.
Migwechi Benu Migwechi Longe, wapendwa familia, marafiki, majirani, watoto
Babu yangu mie. Babu yangu mie, babu yangu mie. Kuna babu yake bana. Kuna babu yake, kuna babu yake.
Tunaalika familia ije itutolee hotuba kwa ajili ya maisha ya marehemu. Karibu.
Tuna babu. Tuna babu yake Mungu wangu. Tatoa babu wapi?
Wechi becho ticho wechi bababula nengo twabona bisa ibunda bona
Tatoa babu Bwana yangu, Bwana yangu mie, Bwana yangu.
Kalwa ichangana na ene mangongo twapatoro lusufu ishikwa nawo tumo mona mbele yetu atoshika yalo bale oyabelele nibo twakanya mwalo wose onu twasangana hano.
Icho omuchunge neto iomberecha malenga meto masambaratika ili vetu tobe omuchunge tumukanya eyorombaka bano bose bakeni bali mboka ya Tanzania bale na emo iti ene bamutumi ano na osa ya bore tobocha utumochu revera baomba bile Selemani a ete bolamu bando kwetu atushika ili batu bamanye alama bile na kalo ola hii. Karibu.
Miwechi. Miwechi. Hapa ni hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Atembo Alenge Venas. Baba yake alijulikana kwa majina Shianja Atembo wa jamaa ya Babulwa na Engwe, Tababulwa na Bita, nyumba ya Bashe Sombo Alenge. Mama yake alikuwa anaitwa kwa majina Maria wa Mbumba wa jamaa ya Babongwe, nyumba ya Sobe Bashiombelwa. Marehemu alizaliwa Kichula Mlanga tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka wa 1935. Yaani hapa chini ya jua aliishi miaka 90. Elimu. Marehemu alisoma section pedagogique kielimu na akapata cheti cha miaka 4. Maisha ya ndoa. Marehemu alioa wanawake watatu. Mke wake wa kwanza aliitwa kwa majina Nashinde Alimasi. Walizaa watoto 10, wakiwemo wanaume 5 na wa kike 5. Katika hao watoto 10, watoto 3 walifariki. Waliokuwa hai sasa ni watoto 7, wanaume 5 na wanawake 2. Mke wake wa pili aliitwa kwa majina Julien Wampenda. Huyu alizaa watoto 3, wanawake 2 na mwanaume mmoja aliyefariki mapema duniani. Mke wake wa tatu alijulikana kwa majina Sifa Rosa. Huyu alizaa mtoto mmoja tu, mwanamke. Kwa jumla marehemu alizaa watoto 14. Waliotoweka ni watoto 4, hai ni watoto 10, wakiwemo wanaume 5 na wanawake 5. Wajukuu. Marehemu aliacha vijukuu 103. Vitukuu. Marehemu aliacha kwa jumla vitukuu 85. Idadi ya watu ambao marehemu aliacha hapa duniani 198. Kazi alizozifanya marehemu. Mtajwa alikuwa mkulima na mchungaji wa kanisa la Neo Apostolic kwa huduma ya mwinjilisti. Magonjwa. Marehemu aligonjwa kwa miaka 3 kisha kutibiwa katika hospitali mbalimbali. Marehemu alisumbuliwa zaidi na presha na kisukari. Basi ilipofika tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu, yaani 2025, marehemu alilazwa hospitali. Ilipofika tarehe 19 Mwezi wa 8 mwaka huu na saa 1 ya usiku marehemu akakata roho. Hapa duniani alifanya kama mlivyosikia hapo awali miaka hiyo 90. Basi mkuu wa familia ana neno la kusema. Kutandua msiba ni siku ya Jumapili hii ya wiki hii, yaani tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2025 na saa 4. Karibuni sana wote, mnakaribishwa. Asanteni.
Mwechi icho ibulamu bwawetu mzee mocho atushika bibi twasaulao na twendela iba umuchunge ulumbaka tuna mengemenge ya mbulu ishikwa na mocho itonu wa bwenge aya oo nabi twatenda na bale machu na bale Kongo byamone atombolo notu mwechi lusuku lwainga kisha makanisa na ombe wetu wangena awa muchunge netu.
Benu miwechi miwechi longe. Sawa, nadhani sote tunapatikana hapa kwa ajili ya msiba huu. Tumepata mwaliko, aliyetualika ni mzee Alenge, ametuacha. Kijiji, familia, kanisa, nadhani sisi sote tuko na majonzi makubwa ya kuachwa na mzee wetu. Mzee amesumbuliwa kwa kweli muda mrefu baada tu ya mke wake kufariki. Ilikuwa ni magonjwa, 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 na ilipofika jana tukapata taarifa ya kifo chake. Basi kama kijiji tuseme kwamba ni njia ya kila mmoja, na Mungu amependa kabisa kumkamata. Mungu ailaze mahali pema roho yake peponi. Vile vile tunataka kusema kwamba kijiji kinaandaa chakula kidogo. Kwa hiyo tutakapokwenda malaloni tupite hapa ili kila mmoja atumie chakula ambacho kilitayarishwa na kijiji. Baada ya kusema hayo, ni washukuru sana watu wote kwa jumla kwa kuja kumsindikiza mzee wetu. Kinachotakiwa tutekeleze taratibu za kanisa, kwa sababu watu tunatofautiana sura na tabia vile vile. Kwa hiyo tufuate taratibu za kanisa. Asante sana.
Wapendwa, tuwashukuru wapendwa ambao wamepita kututolea na taarifa hizo kama zilivyo. Na hapa familia pia imetuandalia kipindi cha mapicha. Kwa hiyo familia ya Babolwa itaanza, wapite wachukuliwe picha, wajiandae wajomba mtu. Kisha watafuatana na watoto wa kike. Tuanze familia ya Babolwa, karibu kwenye picha. Kasisi. Kwa hiyo tunaanza kualika kwaya ikaribie kuja kuagana na mwili wa marehemu kwa maneno ya Biblia ambayo imeandaliwa. Kakipande kamoja kamoja kadogo kadogo. Wanajiandaa hapo walezi kutoka kwaya ni walezi. Distribute. Pana shada moja.
Ujumbe: kumtumikia katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno la Biblia. Ujumbe: kumtumikia katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Neno la Biblia. Timotheo wa pili 1:7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, Bali ya nguvu ya upendo na moyo wa kiasi.
Walezi wapendwa, tuokoe muda. Walezi karibuni. Kuagana, tuje tuagane na mpendwa mtumishi wa Mungu. Walezi karibuni.
Ujumbe: kundi moja na mchungaji mmoja. Neno la Biblia, Yohana 10:16. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Mtumishi EVC Alenge, pokea shahada hii ya maua kwa ishara ya upendo. Amina.
Amen.
Yesu nipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, Mungu akinijia, yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, uokoe moyo wangu.
Ujumbe: kumtumaini Mungu kunaleta uzima wa milele. Neno la Biblia linatoka katika kitabu cha Naumu 1:7. Maneno yanasema yafuatayo: Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye awajua hao wamkimbiliao. Imesomwa na DC Wilonja Kalambi. Pokea shada hili la maua, mpendwa mtumishi EVC, kwa ishara ya upendo. Amen.
Mungu awe nanyi daima, hata tuonane ya pili, awachunge kwa fadhili. Mungu awe nanyi
Ujumbe, nami ni sehemu ya kanisa la Kristo. Neno la Biblia Wakolosai sura yake ya 4 mstari wa 5 hadi 6 inasema, nendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati, maneno yenu yawe na nehema siku zote, yakikolezwa chumvi, ili mpate kujua iwapasavyo kumjibu kila mtu. Asanteni. Mpendwa mtumishi wa Bwana, pokea shahada ya maua kwa ishara ya upendo kwa wakuhani wa Bwana. Amen.
Wapendwa makasisi,
Alo.
Kabla ya neno la Biblia tunatamani kuweza kuwapa maisha ya kiroho ya marehemu. Marehemu alibatizwa DRC mwaka wa 91, sababu alikubali imani mwaka wa 90 na akabatizwa tarehe 17 mwezi wa 6, na hapo hapo akaidhinishwa. Baada ya hapo alipewa utumishi wa ushemasi. Kisha utumishi wa ushemasi alipewa utumishi wa ukuhani hapa Nyarugusu wakati tulipokimbia. Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 7 2003. Baadaye tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka wa 2013 akawa mwinjilisti. Na yeye ndiye alisimamia ili kusanyiko mnaloliona hapa. Kama kusanyiko limesimama ni yeye ndiye aliyolisimamia. Kwa hiyo akastaafu tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2016. Alikuwa ni mshauri wa kusanyiko pamoja na watumishi na wana wa Mungu. Yaani hayo ndio maisha ya marehemu, na amefanya kazi sana ya Mungu. Kulingana na hivyo, neno hili limsindikize sasa.
Ujumbe: kupata uzima katika Kristo. Neno la Biblia, Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa 17 hadi 18, kifungo. Ninasoma: Nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, na Alfa na Omega, na yule aliye hai. Ndugu mtumishi Alenge Venas, pokea shada la maua, alama ya upendo wa watumishi wote makasisi ambao ulitumika nao muda mrefu katika kusanyiko la B. Maua haya yatanyauka punde kidogo, lakini roho yako na nafsi yako ipumzishwe milele yote pembeni ya muumbaji wako. Asanteni.
Wapendwa, kwa hiyo muda mwafaka ndio huu wa kuweza kuingia kwenye ibada takatifu. Vipindi vyote hivi ambavyo vimepita haijawa ibada takatifu. Ibada takatifu ndio hii sasa inataka kuanza. Tuipe nafasi ndani ya nafsi zetu kwa utaratibu na kwa heshima kubwa.
Na vyombo hivi ambavyo vimetengwa hapa, yule ambaye amekuja na mchango wake aweze kuchangia bila kusubiria wimbo. Karibuni kwenye ibada takatifu.
Makubwa na maajabu ni matendo yako. Makubwa na maajabu ni matendo yako. Ee Mungu Mwenyezi, wastahili sifa. Ee Mungu Mwenyezi, wastahili sifa. Ulituma Yesu
duniani aje kutufia kwa dhambi zetu.
Mitume wanatangaza habari ya ufalme wa Mungu. Tuwe na uzima wa milele.
Tunafungua ibada na wimbo nambari 44. Peleka jina la Yesu. Tusimame. Peleka jina la Yesu. Tunafungua ibada na wimbo nambari 44. Peleka jina la Yesu. Tusimame. Peleka jina la Yesu.
BMP TV Professional Update.